Makampani ambayo tunatumika,
Ndizera ni mu makampani dukoramo,
waliposema tu hatutaki simu ndani ya kampani, kila mtu anaheshimu, anaacha simu kwenye maloka
igihe bavuze ngo ntidushaka isimu, kila muntu aca yubaha kandi aca abika isimu yiwe.
ya siwe ndani ya hekalu la Mungu. Ndo sasa tutumikishe masimu na wakati inakatazwa.
Ntibibe rero ntibibe mu ngoro y'Imana kandi dukoreshe kandi bibujijwe.
Kwa hiyo muda mchache ndaomba tu unisikilize kwa machache ambayo nitakayozungumza.
Ku mwanya mutoyi nasaba ngo nyumvirize mu majambo make tugiye kuganira.
Ya maneno ya Mungu kila siku ni matamu na kila siku ni mapya.
Amajambo y'Imana ni mashasha kandi yamaryoshe igihe cyose.
Amena.
Amen.
Je, tuna furaha?
Turanezerewe.
Kama tuna furaha tupepee mkono juu.
Tunezerewe, tumanike amaboko hejuru.
Amena.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kabla sijaenda mbali, naenda kumshukuru Mungu.
Ama naraje kure ngomba gushimira Imana.
Namshukuru Mungu kwanza kwa ulinzi, endelea kunilinda,
Ndashimira Imana kwanza ingene anzigama.
kwa sababu kama niko jinsi nilivyo ni kwa neema ya Mungu.
Kuba ndi ukundi ni ubwiza bw'Imana.
Kwa sababu duniani kuna wale wanaishi kwa neema. Amena.
Ku isi abariho babayeho kubwo ubuntu bw'Imana.
Tukisema kwa neema ni kusema kwamba mtu hakukuwa na stahili.
Tuvuze ngo ni ku buntu, ni kugira ngo umuntu ntiyari akwiye kubaho.
Ni kama vile kwa mfano tumepokea wokovu ni kwa neema, kwa sababu hatukuwa tunastahili. Wokovu ulikuwa unaenda sehemu fulani, lakini kule waliukataa ukatujia sisi, ni kwa neema. Na ndio kisi kuna wengine wanaishi kwa neema ya Mungu. Amen.
Amen. Tanze akarorero ni nko gukizwa ni ubuntu bw'Imana twagiriye, ko hariho abandi babwanse, twese turabuhabwa, ni ubuntu bw'Imana rero.
Namshukuru Mungu aliyenipitisha katika mambo makubwa, alinipitisha katika kifo mara tatu. Mungu, jina la Bwana libarikiwe kabisa.
Ndashima Imana yancishije mu bikomeye, narigeze kugira ibintu byo gupfa inshuro zitatu zose, ariko Imana irandokora.
Lakini ni kwa neema tu ya Mungu ningali hai.
Ni kubw'imbabazi z'Imana kuba ngikomeye.
Pia nashukuru watumishi wa Mungu kwa kunipa nafasi ya kutoa neno siku ya leo. Mungu awabariki.
Ndashimiye abakozi ko mu mwanya kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana, n'Imana ibahezagire.
Ya, kabla sijaenda mbali nitazungumza kidogo. Kuna ndoto ambaye niliota, ilikuwa mwezi wa 6.
Hama ntaraja kure nagomba mvuge gato ku nzozi narose mu kwezi kwa gatandatu.
Kwa sababu ya kazi ya Mungu. Ni ndoto ambayo niliota ni juu ya kazi ya Mungu.
Ni kubera igikorwa c'Imana, niyo nzozi narose ku bw'igikorwa c'Imana.
Nilipotafakari nikaelewa kwamba ni katika hali ya kuonesha makanisa kwamba ikae macho na ikae kwenye imani, kwa sababu nyakati ambazo zinakuja labda ni ngumu.
Maze kwihweza izo nzozi mbona ni umwanya mwiza kugira ngo menyeshe amashengero ngo yitegure ko ari igihe ca Yesu Kristo kugaruka.
Hii ni message kwa makanisa yote
Ubu ni ubutumwa ku mashengero yose,
ambao wanamwabudu Mungu katika haki na kweli.
ku bantu basengera mu kuri no mu mpwemu.
Ya, ilikuwa usiku wa kuamkia, ilikuwa siku ya 4 tarehe 11 mwezi wa 6.
Wari umunsi wa kane
Tarehe 16 mwezi wa 6.
itariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu.
Tarehe 11 mwezi wa 6.
Itariki 11 z'ukwezi kwa gatandatu.
Ya. Lugha ikio kilugha. Sawa kabisa.
Ejo ivyo tutaenda.
Ya. Niliota ndoto kama vile nipelekwa sehemu.
Narose inzozi ni nk'uko natwawe ahantu.
Nilipofika sehemu nilikuwa kwenye kanisa wanamwabudu Mungu.
Hari mu rushengero ahantu mbona bariko barasenga Imana.
Ya, walikuwa wakimwabudu Mungu kabisa, yuko kwenye magoti wanamwabudu Mungu kabisa, wanamwabudu Mungu.
Mbona bariko barasenga bafukamye basenga kabisa cyane.
Lakini baada ya hapo kiasi kidogo
Ariko mu mwanya mutoyi
nikaja nikaona nyingine kanisa pembeni ya ile kanisa ambayo ilikuwa na mwabudu Mungu.
hama nza kubona irindi shengero iruhande mw'iyo shengero kirasenga Imana.
Sasa ile kanisa ilikuwa ni kanisa kubwa kuliko hata ile ambayo ilikuwa na mwabudu Mungu.
Ya iyo yindi yari shengero nini yaruta iyo yindi yari kirasenga Imana.
Na nilipoangalia
Hama maze kuraba
Lile kanisa, lengo la lile kanisa haikukuwa kumwabudu Mungu,
Intumbero y'iryo shengero ntabwo ko ari gusenga Imana,
ila ile kanisa ilikuwa ndio ikipiganisha ile kanisa ambayo inamwabudu Mungu.
ariko iryo shengero niyo yagwaniye yaza guteranya iryo shengero rindi,
Ilikuwa inapiganisha wale ambao wanamwabudu Mungu watoke katika njia ambayo wapo, ili kwamba waache kumwabudu Mungu.
yateze intambara kugira ngo bariko barasenga mu kuri iryo shengero ntoyi bate intumbero bave ku Mana.
Baadaye kidogo nikasikia sauti,
Hama gatoyi numva ijwi,
na sauti ambayo nilisikia ikaniambia hivi,
ijwi numvise ryambwiye ngo:
unaona hii kanisa ambayo inapiganisha hii kanisa ambayo inamwabudu Mungu
"Urabona iri shengero riko riratera intambara rino shengero riko rirasenga Imana Ni Romani."
ni Roma. Amena.
Amen.
Baada ya hapo nikatoka katika usingizi.
Hama muri ibyo mva muri iryo tiro.
Lakini nilipotafakari nikaelewa kwamba ni message ambayo inatoka kwa sababu ya makanisa yote.
Namaze kubyumviraho mbona ni ubutumwa buje ku mashengero yose.
Inaonekana labda muda ambao unakuja huko mbele ni muda ambao utakuwa nguvu, ni lazima makanisa ishimame kwenye msingi.
Ndabona ko mu minsi iri imbere hazoba bikomeye, ni ngombwa amashengero ahagarare, yani ashikame.
Tunajua vita ya Roma ilianza depuis mbele, lakini ikafika muda fulani hivi akapata jeraha. Na ukisoma Biblia mzuri inaongelea juu ya mnyama ambaye amepata jeraha, na huyo mnyama alikuwa ni Roma, ndio ambaye alikuwa alipiganisha kazi za Mungu.
Turaraba mu byahise turabona ingene Roma yari imeze, yaragwanye ariko mu nyuma biza birahagarara, ariko dukurikiranye ibyanditswe dusomye kirya gikoko dusanga ari Roma.
Na Biblia inasema kwamba baadaye yule mtu, ile nyoka ikapata nini? Ile jeraha ikaisha, maana ikapona.
Hama ngo mu nyuma yamaze gukomereka, mu nyuma iza gukirira kira ico gikomere yari yagize.
Ni kusema kwamba kanisa zote zikae kwenye msingi, haijalishi nini, haijalishi chochote kile, ni kusama kwenye msingi na kumfuata Mungu basi.
Ni ukugira ngo amashengero ahagarare, ntihagire ibindi basamaza, ariko bahagarare mu ntumbero yo kurondera Imana.
Neno la Mungu linasema kwamba hakuna chochote kitakayofikia walio wangu bila kuwajulisha.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo nta kintu kimwe kizoshikira abana banje ntabibiye akabanga.
Kama kuna kitu kitatokea, Mungu lazima anaonesha.
Nimba ari ikintu kigiye kuba, ni ngombwa Imana yerekane.
Mungu abariki wale wote ambao watakayesikiliza hiyo mesaje na kusimama kwenye msingi. Amen.
Abantu bose bagiye kumviriza inzozi yanjye, Imana ibahezagire, kandi ku bose bazohagarara kugira ngo babe maso, Imana ibahezagire.
Ya, tunaenda kwenye.